Angehitaji Mungu akaguma kama mbweha mapangoni, lakini fasiri zake Mungu ni za ajabu na kibali chake Mungu ni cha neema sana. Mungu anasema namuumba mwanadamu kwa taswira yangu na kwa mfano wangu. Hapo Mungu anasema namuumba mwanadamu aje aksi matendo yangu. Yaani vile ulivyo wewe ni taswira ya Mungu, ni fotokopi ya Mungu. Reme utesa msingi daima, usijikatie tamaa. Yaani ninavyopirika na kwa ninavyotamba ninavyoongea ni kwa sababu tu mimi ni mfano wa Mungu, na ndio maana siwezi nikababaishwa na mtu yoyote, kwa sababu ninajijua na kwa sababu nachoamini mfano wa Mungu, hivyo siwezi nikatishika na kitu chochote. Hauna maana watu wanasema nini katika maisha yako. Haijalishi unaona vigumu vingapi katika maisha yako, lakini utambue kwa wewe unalo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Kwa Mungu wewe hajakukata tamaa, kwamba bado Mungu anakupenda na bado Mungu kaachilia rafu ndani ya maisha yako. Upendo wa dhati wa Mungu ndani ya maisha yako nafananisha sawa upendo wa mama kwa mtoto wake. Hata mtoto aweze, maandiko anasema, Waswahili walisema hata mtoto akinywa mkono, mama aweze akaukata mkono atausafisha. Na ndivyo Mungu anavyojali upendo ndani ya maisha yako. Hata kama unazingua kiasi gani, hata kama Mungu anampiga matukio kiasi gani, lakini bado Mungu anasema ananyesha mvua wenye haki na wasiokuwa na haki, nanyesha mvua maskini kwa matajiri, nanyesha mvua wenye dhambi na watakatifu. Hivyo Mungu bado hajakata tamaa. Kama Mungu hajakata tamaa, na wewe inakubidi na kupasa usijikatie tamaa kwa chochote kile ambacho unakifanya. Hilo ndio jambo ambalo nataka nije nikwambie kwamba kunazo haki za Mungu ambazo ameziweka ndani ya maisha yako. Lipo kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani ya maisha yako. Na ndio maana Mungu bado anamtafuta mwanadamu kwa upendo usio kwa kawaida. Na maana bado Mungu anasakama upendo wake azidi kuonyesha rafu kwa wanadamu ambao ameiachilia kuanzia mwanzo wa ulimwengu kuumbwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 27. Maandiko yanasema namfanya mtu kwa mfano wangu. Maandiko yanasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, akaumba kwa taswira yake na kwa mfano wake. Mungu akawapa wanadamu wawili haki za kuishi katika bustani ya Edeni. Jambo la ajabu ile ambalo Mungu aliwaachia wanadamu, kwamba Mungu aliwapa haki zote wanadamu za kuishi, za kuenenda, za kumiliki, za kutawala. Vitu nyeusi ni kwamba wakati ambapo Mungu anamuumba mwanadamu alimpa haki zote, akasema nenda katawale, nenda kamiliki. Hivyo ninavyotembea Kariakoo, tamba kwa Mungu amekuweka duniani kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kumiliki. Haijalishi unatawala vipi katika maisha yako, lakini utambue neno moja, kwa Mungu amekuleta duniani kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kumiliki, kwa ajili ya kuongezeka kwa spandi. Na hilo ndio kusudi la Mungu, na ni haki ambayo Mungu alimpatia mwanaye ambaye amemuumba kwa mfano sio kwa kawaida. Maandiko yanasema katika Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliopokea mwana walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hivyo bado tunatambua kwa rafa ambayo Mungu ameachilia ndani ya maisha yetu ni upendo ambao unamtafuta Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu anatupenda pasipo sababu yoyote. Upendo wa ajabu ambao Mungu anatupenda. Mungu anatupenda pasipo sababu yoyote. Na maandiko yanasema sio nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Hivyo tunatambua kwamba